Larry Madowo ana trend kule Tanzania mbaya sana. Yaani maGen Z wa Tanzania wameamua kuweka profile picture yao picha ya Larry Madowo kumpongeza kwa ile kazi nzuri aliyeifanya ya kucover zile documentary ya CNN kule Tanzania. Hongera maGen Z wa Tanzania, tunawapenda.
Tanzania wote wameamua wanaweka DP ya Larry Madowo. Kila mtu anaweka DP ya Larry Madowo, kama ni WhatsApp Larry Madowo, kama ni Facebook Larry Madowo, kama ni TikTok Larry Madowo. Hivyo ndio kuko ana trend kama moto fire. Sojo sojo kabisa. Na ni Tanzania we.
Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tumjibu, simameni tumjibu.
Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwa mfano tukisema tuchange 50,000 50,000 Tanzania nzima, lakini mimi nitachanga 200,000. Zile pesa zinazopatikana na imani ni nyingi sana. Tukasema tukupe wewe hizo hela zote ambazo zimechangwa na Watanzania. Tukasema Mheshimiwa Rais, pesa hizi hapa tunakupa ukafanye maisha yako, utuachie nchi, yani utoke madarakani utakupa.
Tanzania, asanteni sana tena kwa jinsi mlivyotusaidia kwa hii ripoti yetu ya CNN ambayo imetoka hii leo. Imechukua muda kidogo kwa sababu imekuwa kazi ngumu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa likizo kwa wiki 2 zilizopita, lakini sijapumzika. Nikiwa Ujerumani, nikaenda El Salvador, nikakuja Afrika Kusini. Nimeshinda nikizungumza na Watanzania, wamenitumia video, mamia ya video na picha. Nimeshirikiana na wenzangu kufanya audio forensic analysis, tukatumia satellite, tukatumia kila kifaa tunacho kuhakikisha kwamba tunasema ukweli ili dunia nzima ijue kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Asanteni sana.
Right guys, manze, guys, kama kuna mtu mwenye anafaa kupewa flowers zake kama ako alive ni Larry Madowo. Kwa sababu that guy is overworking bwana. That guy is overworking. Mara sijui ako England, mara sijui ako wapi, mara ako sijui uko majuu na to represent, mara kukiwa na maandamano ako hapa Kenya. Like, he's always everywhere. Sahi is representing us in Tanzania. Tanzanians, they don't believe that guy what he has done bana. And he was not even in Tanzania. Hizo video amefanya tu kutumiwa. But see what he has done. Is trending mazee. Tanzania have decided to recognize him by just wanaweka tu picha yake kama DP everywhere, ikuwe WhatsApp, ikuwe Twitter, ikuwe Instagram. Yani ujamaa, like, yani hakuna mtu mwenye that guy is yani tuseme sijui ni nini. That, yani we have to respect this guy. Na tunafaa kumpatia flowers zake kama ako bado alive. Kwa sababu is always making us as Kenyans proud, and Tanzania are also proud of us. But sasa kuna wale wa Tanzania bana, hata kama bana, you guys, ni nyinyi ndio tunawapigania, and yet bado nyinyi mnatuchapa kwa comment section. Mimi nashangaa. Si ati tunataka violent ifanyike huko Tanzania, but we just tunataka kuonesha to the world what actually happened, what kind of a person is Mama Samia. But you guys mnashinda mkituchapa comment section, mnatu blame sijui nini. Yani manze guys, yani hata Larry Madowo kuna wengine hadi wanamchapa. Mimi hata nashangaa what's the problem with Tanzanians.
Hata shetani ako na wafuasi. Kuna Watanzania wanatusi wa Kenya kwa sababu sisi wa Kenya tunasaidia Watanzania kupaza sauti. Eh? Oh, wachaneni na mambo ya Tanzania kwa nini? Na kuna madhila mnafanyiwa, nyinyi mmefinywa, wacheni tuwatetee. Eh? Angalia chenye kijana yetu Larry Madowo amefanya, dunia mzima imeona ukweli. Kijana kutoka Kenya, CNN amewasaidia, na sisi wa Kenya hapa pia tunawasaidia through social media, na bado unatusi wa Kenya. Hata kama una support shetani, tulia. Tulia, sisi wa Kenya tunasaidia wenye wanataka kusaidika kule Tanzania, na ni wengi, na ni wengi sana. Sasa EU Parliament inaenda kukaa chini kuvote kususpend development funds yenye inakuja Tanzania. Niliwaambia mama anaenda kutengwa na dunia, atabaki na Uganda peke yake. Sijui Uganda inaweza msaidia na nini? Hata Rwanda haina haja na yeye. Hata Kenya president wetu hata hana haja na vitu amekasirika na vitu zimefanyika Tanzania. Ni ile tu haizi sema open. Mama anaenda kubaki peke yake. Sasa hii ndio sasa mnaenda kununua mkate kutumia wheelbarrow kwa sababu hata pesa yenu hainaga maana. Mama ameharibu kila kitu na tamaa yake hiyo. Hakufunzwa jinsi ya kuiba kura, hakufunzwa. Unajua ni mara yake ya kwanza amecontest kwa president na hakufunzwa jinsi ya kuiba kura. Shanzi sana.
Yani hadi wa leo kuna tu Mtanzania mwenye ana believe that Larry Madowo ama sisi kama Wakenya tunataka vita ifanyike Tanzania. No, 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 that's not what we are doing. That's not what we are doing. Sisi tunaonyesha tu kitu yenye imefanyika huko na it's something wrong. Kwa sababu kama hatujaonyeshana kitu yenye imefanyika huko, nani na what if ifanyike huko? What if na that thing is imekondemiwa hadi na president wa Rwanda. Nimeona mpaka amesema hata yeye kunajua kumcongratulate. Alisema he can't do that. Even our president, our own president alisema that doesn't show democracy. Even Museveni mwenyewe hata hajaifanya kitu kama hiyo. Bobi Wine is campaigning in Uganda freely. So it didn't even make sense. So mkisema ati oh tunataka mpigane, tunataka vita ikuwe ya Tanzania, nothing like that. There's nothing like that manze guys. Hiyo tu ni yenyu, kwa sababu mbona mnatuattack sisi yani tuna ni kama you guys, hata most of you didn't even post time yenye tulikuwa tunapigania haki yetu last year, but now we are posting these things. It shows unity. What we want is unity. Na tunataka mkuwe na a good country. That's what we want. Si tunataka mpigane. Hebu listen to this Tanzanian condemning Larry Madowo.
Hello, hello, hello guys. Jamani, leo kuna jambo ambalo nimeliona limepostiwa CNN. Jamani, narudia tena. Ili jambo ambalo watu mnalitengeneza, ili vuguvugu mnalotaka lilipuke kwenye nchi. Narudia tena, likishalipuka. Yaani hiki chakula mlichokipika kikishaiva, kila mmoja sahani yake atajua anaenda kuilia wapi. Narudia tena, watu wapo wengi sana kwenye kuhakikisha nchi inachafuka, kwenye kuhakikisha Watanzania wanashinda kukaa kwa amani. Wametengeneza tengeneza maandamano, wakafanya maandamano, wakaharibu haribu vya kuharibu, wakawaumiza wanyonge. Sasa hivi wameenda kuinani CNN. Unaelewa? Imefanya, imepost. Jamani, muda wa kwenda kule kucomment kwamba nani account is safe. Umeelewa? Muda wa kwenda kule kucomment ndo huu. Ukishindwa kwenda kucomment kule, chakula kikiiva, chakula kikaiva, kila mmoja atajua sahani hiyo ataenda kuilia wapi. Kuna watu ambao wako nyuma ya hili na wanataka nchi ichafuke. Na inakoelekea jamani, tusipoweza kuicontrol nchi yetu, tusipoweza sisi Watanzania kusimama nao, jamani, kwanza mnajua madhara hiki kitu. Madhara hiki kitu mnajua? Hiki kitu ni kizito. Tunasikiaga huko Kongo, tunasikiaga wapi, lakini jamani, muda ndo huu wa kwenda huko ku comment account nani, account is safe. Guys, guys. Hey. Afu jamani, watu tunatumia wanyonge guys. Kwa nini watu watumie wanyonge? Kwa nini watu watumie wanyonge? Hiki kitu kimechukucha chukucha, hiki kitu wamekitengeneza tengeneza. Afu naomba niulize, mbona kipindi cha Magufuli watu hawakuandamana? Kwani hiyo katiba kipindi cha Magufuli ilikuwa nyingine na katiba kipindi cha Samia imekuwa nyingine? Yaani ukiangalia mambo unaona kwamba watu walimuona huyu ni mama, kwa hiyo tunaweza tukampeleka peleka, na watu wanataka kuiharibu kabisa nchi yetu. Vijana tusimame. Muda wa kucomment ndo huu. Unaenda hata huko YouTube jamani. Mungu wangu, nikiona nchi nasikia. Jamani, nenda ka comment account is safe. Guys, mpaka naishiwa power.
Ati your country is safe. Hata kijana mwenyewe hajui English. Eh? We also want that safety in Tanzania. Si ati hatutaki mkuwe safe. We want also a good country and we also want a democratic country. Tunataka ile country yenye ati si ati the only time mtu ako na freedom ya kuongea ni time yenye anaongelea vitu mzuri kuhusu president. Kwa sababu that guy has that freedom, sababu anaongelea the positive side of the president. Ukiongelea tu hivi negative, they will come and attack you, they will arrest you. Kuna sahi wa Tanzania wenye wako arrested, na hata huyo Mama Samia alisema tuachiliwe, but up to today they have not been released. Things like that we must talk manze. Huyo Nifa mwenye alishikwa, si ni dada ya mtu, ni bibi ya mtu, ni mtoto wa mtu. See, it's not I said ina matter kwa sababu you guys are our brothers. That's the only point. We are also black people like you. We are neighbors. That's why we are talking about this thing. Hatutaki ati mkuwe na war. We don't want that war. Hata sisi tuna condemn your war. So stop attacking us manze. Stop attacking us online. If you don't have anything to say, just keep your mouth shut. Don't even text. Don't write up or don't comment if you have nothing to say. It's so bad manze, the way tunawapigania alafu you guys are fighting us.
Tell us what you think about it down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support. 3652967, that is my till number.